Umeambiwa uingie darasani uandike list ya movie 5 ambazo ni movie za muda wote na ni action movies. Katika hiyo list yako usipoandika James Bond utaulizwa wewe una tatizo gani, kwa sababu James Bond ni movie ya muda mrefu sana tokea miaka ya 90, lakini mpaka leo inafanya vizuri. Na uzuri wa James Bond ni movie ambayo imependwa sana, na kitu kikubwa ambacho nadhani mimi binafsi kimefanya James Bond ipendwe kwa sababu kila baada ya muda kadhaa anapoa karakta mwingine, mtu mwingine kucheza kama James Bond, kitu ambacho kinaifanya ile movie iendelee kumaintain uzuri wake. Sasa kitu kikubwa ambacho watu wengi wanatamani kujua, wapenzi wa James Bond, je, nani ambaye atakuwa the next James Bond kwa sasa hivi baada ya kucheza Daniel Craig na kumaliza nafasi yake? James Bond hii ni movie ambayo inamhusu agent wa Uingereza, huyu anaitwa MI6. Unajua Marekani wana CIA, Uingereza kwao wanaitwa MI6. Anapewa mission tofauti tofauti, kwa hiyo zile mission ndo ile movie nzima inaitwa James Bond. Sasa nataka nikupe listi kwanza ya actors ambao wamecheza James Bond, alafu then tuangalie nani ambao wapo katika highlight kwamba wana uwezekano wa kuja kucheza James Bond. Karibu sana katika ulimwengu wetu. Huu ni ulimwengu wa filamu kwa lugha nyepesi kabisa ya Kiswahili. Hashtag ya nguvu tunasema movies in Swahili. Hakikisha tayari umeweka na sisi muda wote ili kuweza kupata vitu vizuri kutokea kwetu. E bwana, listi ya actor ambao tayari wameshacheza James Bond. Namba 6 ni George Lazenby, huyu ambaye amecheza James Bond muda mrefu sana miaka hiyo. Alafu yupo Roger Moore. Roger Moore huyu ni mmoja kati ya character ambao wamecheza James Bond nyingi sana, na nadhani watu wengi ambao walianza kujielewa wengi walianza kuiangalia James Bond kwa Roger Moore. Baada ya Roger Moore kuna mwingine pia akaja akacheza ambaye ni Timothy Dalton. Timothy Dalton pia akacheza. Alafu kuna Pierce Brosnan. Pierce Brosnan pia ni actor ambaye ni miaka ya kwenye 90 kwenda 2000 ndo watu wengi pia wakaelewa James Bond hapo, na wengi udhani labda James Bond ni Pierce Brosnan, wale wengi ambao wamezaliwa 2000 2000, lakini wakongwe wanajua wapi ambapo James Bond imetokea. Alafu kuna Sean Connery pia na yeye amecheza James Bond. Alafu akamalizia Daniel Craig ambaye ni wa sita, akaja akafunga hiyo list. Sasa Daniel Craig na yeye pia amemaliza nafasi yake, na kitu ambacho kipo wengi wanasema ya kwamba James Bond ni character ambayo inachezwa na actor ambaye ni British, yani lazima uwe Mwingereza. Sio kweli, kwa sababu ukiangalia katika list ya watu ambao tayari wamecheza James Bond, ukienda katika Roger Moore, Roger Moore huyu yeye ni Mwaustralia, lakini pia ukimwangalia Pierce Brosnan yeye ni Muirish. Kwa hiyo apart from Mwingereza au wengine wote ni Waingereza, lakini Mwingereza, Muirish na Muaustralia ndio watu ambao wamefanikiwa kucheza character ya James Bond. Sasa watu wengi sana wanajaribu kupendekeza actor wao fulani fulani ndio achukue nafasi ya James Bond. Mimi nimeposti kupitia page yetu ya Instagram @snashtz pale, tukauliza nani ana jicho la tatu, nani ambaye anaamini nani anaweza kuwa the next James Bond kuchukua nafasi ya Daniel Craig. Wengi wakaweka comment zao, wengine wakasema Ryan Reynolds, sawa, inawezekana. Wengine wakasema Henry Cavill, wengine wakasema John Wick, mtu mzima Keanu sidhani, wengine wakasema Tom Hardy. Tom Hardy ndiye, kwa sababu hata ukiangalia katika majarida makubwa duniani huko yamejaribu kummention Tom Hardy na wengine. Lakini pia ukimwangalia wengine wanasema Jason Statham, inawezekana. Tom Cruise hapana, haiwezekani kwa sababu Tom Cruise ana Mission Impossible, na ukiangalia Mission Impossible ilivyo ni za ndani sana. Mission Impossible imetengenezwa kwa ajili ya kupambana na James Bond. Kwa hiyo Tom Cruise yeye anabaki tuna Mission Impossible. Wengine wakasema David Beckham. David Beckham hapana, sio kweli. Wengine wakasema David Beckham mwingine, wengine wakasema Chris Hemsworth, inawezekana kwa sababu huyu yeye ni Mwaustralia na Mwaustralia mwingine tayari alishawahi kucheza James Bond. Kwa hiyo inawezekana Hemsworth akacheza. Sasa tuangalie listi ya actor ambao duniani wanawaweka katika highlight nzuri kwamba wanaweza kucheza James Bond. Wa kwanza yupo Regé-Jean Page, alafu yupo Henry Cavill. Henry Cavill ni yule ambaye amecheza Superman. Sasa Henry Cavill, mshikaji wangu Mtaki, siku moja tulikuwa tunapiga story hivyo hivyo, nani ambaye atakuwa next James Bond? Mtaki akasema Henry Cavill hawezi kuwa James Bond kwa sababu ya mwili wake, kwamba ana mwili mkubwa sana na James Bond anatakiwa kuwa mdogo mdogo. Sijui, lakini Tom Hardy yupo katika listi pia amewekwa. Wengine wakasema Idris Elba. Idris Elba inawezekana, lakini sasa Idris Elba ni mtu mweusi. Katika history ya James Bond hakuna James Bond mweusi. Sijui, lakini labda kama watasema Sasa hivi tujaribu kufanya kitu kingine extra, labda kama Idris Elba atakuwa ni actor ambaye yupo katika highlight kibiashara zaidi, kwa kuona wafanye kwa ajili ya kuuza. Lakini Waingereza unajua ni wajeuri, eh? Wanafanya vitu kwa sababu ni legacy, yani James Bond ipo pale, itauza isiuze, lakini iko pale. Kwa hiyo sijui kama walishasema huko ndani miaka hiyo kwamba hakuna James Bond atakaye kuja kuwa mweusi, basi Idris Elba hawezi kupewa nafasi ya James Bond, lakini sijui, tuombe ya Mungu mengi. Alafu Richard Madden huyu amecheza katika Game of Thrones, lakini pia amecheza katika Eternals. Lakini mshikaji mimi nikimwangalia jinsi ambavyo alivyo hapendezi, haendani na James Bond. Alafu wengine wamesema James Norton. James Norton sidhani pia haendani. Wengine wamempa Tom Hopper. Tom Hopper pia hana muonekano wa James Bond. Wengine wamempa Jamie Dornan. Jamie Dornan pia hana muonekano wa James Bond. Wengine wamempa Sam, wengine wamempa Tom Hiddleston. Tom Hiddleston yule ambaye amecheza kama Loki katika Avengers. Mshikaji anaweza kucheza James Bond, lakini ni mshikaji fulani ambaye yuko so funny, yani hana ule userious, sura yake naweza nikasema haipo katika userious zaidi. Wengine wamempa Michael Fassbender. Michael Fassbender mshikaji ambaye katika X-Men amecheza kama Magneto yule mdogo. Kwa hiyo inawezekana mshikaji akapewa, lakini ni mshikaji ambaye katika highlight za dunia hana nafasi nzuri sana. Wengine wamemweka pale Cillian Murphy. Cillian Murphy mshikaji ambaye amecheza Peaky Blinders. Huyu yeye sasa ni Mu-Irish. Cillian Murphy anaweza akacheza kwa sababu huko nyuma James Bond alishia kucheza mtu ambaye ni Mu-Irish. Na mimi zangu za nguvu kabisa ukiniuliza nazipeleka kwa nani, na nawapa watu watatu. Nampa kwanza Henry Cavill, lakini pia nampa Chris Hemsworth na nampa Cillian Murphy. No, naongeza na listi moja ya mtu wa nne, nampa pia na Tom Hardy. Tom Hardy mshikaji ambaye amecheza Venom. Pia hiyo ni listi yangu ya watu ambao naamini wanaweza kucheza James Bond. Sasa hebu niambie kwa mtazamo wako, kwa jinsi ambavyo unafuatilia movie, haya mambo jinsi ambavyo unayaelewa, nani ambaye unampa za nguvu zaidi kuamini ya kwamba anaweza akapewa nafasi ya kucheza James Bond na kwa nini? Japo ukienda katika listi ya actors wapo wengi sana, lakini wengine wote ukiangalia naona hawana nafasi nzuri ya kucheza kama James Bond. Sijajua Waingereza wenyewe wanafikiria nini na itachukua muda gani. Mpaka sasa hivi bado hakuna majibu ya wazi kwamba James Bond nyingine itatoka lini. Tusubiri pale ambapo itatoka, lakini lazima mchakato wa next James Bond atatangazwa mapema tu, lakini mimi naamini zaidi wakimpa Henry Cavill, James Bond itakuwa kali sana. Mshikaji amepoteza katika Superman, amepoteza katika Witcher, kwa hiyo naamini akipewa James Bond ataitendea haki na atatuliza kichwa. Japo Daniel Craig ni mtu ambaye amefunga ile list ya kufanya vizuri zaidi katika James Bond. James Bond za Daniel Craig zimekuwa kali zaidi, labda kwa sababu pia technology ilikuwa imeadvance, kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo tumeviona ambavyo hatukuviona huko mwanzo. Though niambie katika listi ya James Bond actors ambao tayari wameshacheza, nani ambaye alikufurahisha zaidi? Asante sana kwa kutusikiliza. Huu ni Ulimwengu wa Filamu kwa lugha nyepesi kabisa ya Kiswahili. Hashtag yetu ya nguvu tunasema movies in Swahili. Hakikisha tayari umesubscribe katika YouTube channel yetu ili kuwa wa kwanza kila siku kupokea notification za habari kutokea kwetu.